Mamtu, nitakuja baadaye kula chakula cha mchana.
Ah, mamtu. Mbona chai tena saizi?
Ndo muda wake.
Shim saizi saa 7 kweli? Brother mimi siniambia nikija hapa nitakuta mazingira ugali rafiki.
Ni kweli, lakini hela nimepeleka leo kwenye kikoba.
Sasa aliniambia mimi kwamba nikija hapa mchana mimi nitakuta msosi ni wewe 500 rafiki yangu.
Sasa ningefanya nini leo siku ya kupeleka hela?
Wewe michai umeona mimi hapa mimi ndio nilikuwa sitaki bwana.
Ningefanyaje? Mimi ningefanyaje? Mimi ningefanyaje labda? Ningefanyaje hela leo niachia ndio? Ningefanyaje?
Ah, bwana utajua mwenyewe bwana rafiki yangu. Mimi nakuja bila mwambia bwana.
Wewe mwambie kama mimi namuogopa hela leo niachia ndio hiyo.
Afu usinijibu, nenda kubaruza sasa hivi.
Nipige kama naweza. Nipige.
Kweli wewe. Sema baridi poa.
Umezoea, leo nimekukomesha. Mchefua tu mimi hapa.
Vipi mdogo wangu?
Ah, brother, vipi?
Safi kwema?
Kama kaka.
Niambie.
Mbona mapema leo?
Ah, si unajua tena. Stori ya wiki mdogo wangu.
Ah, leo bwana hapa nimerudi bwana mchana. Shemeji bwana kuta hapa anipikia chai rafiki yangu.
Napikaje chai sasa? Wakati mimi hela nimeacha nzuri tu.
Ah.
Saa 7.
Mbia shemeji vipi? Ambia oh, mimi anipeka kwenye vikoba. Vikoba vipi shemeji?
Sasa inakuwaje mimi hela yangu napeleka kwenye vikoba? Hela ya kula nimetoa napeleka kwenye vikoba. Sasa.
Kwa hiyo umeamua kumwambia, si ndio? Eh? Haya, mwambie ukimaliza kuchoka taondoka.
Ona majibu haya.
Kweli mdogo wangu. Huu mtihani mkubwa sana.
Sema brother nini? Mimi bwana naomba nikuache kwa sababu kwa staili mimi siwezi kukaa hapa.
Kuona Mungu unaacha mimi ndugu yako, si ndio?
Sasa mimi oa nimekuja mimi kwa mle nimechukua michele nimeimwaga ile.
Si, eh. Ah.
Wewe cha kufanya mimi tutapigia na simu. Mimi pale gereji ukipiga simu utanipata. Oh. Haya bwana. Ndio hivyo bwana.
Si, yaani hawa wanawake hawa sasa hivi hapa anaweza kufanyia kugombana na ndugu zako asipo mwenyewe kujua. Yaani hela unatoa, mtu anapeleka yani atuli unapeleka kwenye si marejesho.